Taharuki imeibuka baada ya video kusambaa ikionyesha mashabiki wawili raia wa Somalia wakikejeli na kuikanyaga bendera ya Kenya katika uwanja wa Nyayo wiki iliyopita baada ya mechi kati ya Kenya Polisi na Mogadishu City FC. Tukio hili limezua hisia kali kitaifa, huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja wakilaani vikali vitendo hivyo wakati wakiwa kwenye ziara kaunti ya Wajir.
Kuna habari imekera Wakenya sana jana, ambayo tuliona vijana fulani wakikanyaga bendera ya Kenya. Unajua tumechukulia freedoms yetu kwa mzaha. Tumesahau kwamba tuko na National Flag Emblems and Names Act. Haikubaliki mtu yoyote kudisrespect bendera yetu hata kwa matamshi. Na kama taifa hatuwezi kubali kwamba watu watumie ile uhuru ambayo tulipigania. Wakenya wanataka sisi kama idara ya usalama tuchukue hatua ya kisheria kuhakikisha wale ambao wanahusika wamechukuliwa hatua ya kisheria. Na ningependa kuwapatia nyinyi hakikisho, hatutakubali mtu yoyote iwe Mkenya ama mgeni kucheza na uhuru wetu na our symbols of national unity, including our national flag.
I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya. Bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yao. Bendera yetu lazima iheshimiwe na kila mmoja wetu.
Balozi wa Somalia hapa nchini ameomba msamaha hadharani kwa wananchi wa Kenya, akisisitiza kuwa heshima ya bendera ni swala nyeti na la lazima kwa mataifa yote.
We are, however, deeply mindful of the unfortunate incident that followed the recent march in Nairobi last week. Let me state clearly, we regret and firmly condemn the action of few individuals whose behavior overshadowed the remarkable performances of our two teams. Such incidents do not reflect the value of respect, friendship, and shared sovereignty that guide relationship between our two brotherly nations, Kenya and Somalia. Today, the relationship between Somalia and Kenya stands at one of the strongest points in our recent history. Our two nations are bound by growing cooperation in trade, investment, education, security, and cultural exchange, as well as sports. This flourishing partnership reflects a foundation of mutual trust and shared vision for peace, stability, and prosperity in the Horn of Africa in general. We celebrate the bond of brotherhood that unite our people. We continue to value the vital role Kenya plays in supporting Somalia's progress and regional integration. We wish to commend the Kenyan Police Services, the Kenyan Police Football Club Administration, Football Kenya Federation, FKF, and Sports Kenya, who manages the stadium that the last game was held, for their professionalism in ensuring that the safety of the players, fans, and for the unwavering support extended to Mogadishu City Club throughout this tournament.
Uongozi wa Mogadishu City FC nao umetoa tamko ukieleza kuwa tukio hili halihusiani na msimamo wa klabu bali lilikuwa ni makosa ya mashabiki wachache waliokosea.
As the head coach of Mogadishu City Club and also as a proud of Somali Kenyan, I want to strongly condemn the unfortunate incident during our CAF Champions League match against Police FC, where a few individuals disrespected the Kenyan flag. Their action do not in any way represent our club, our players, and our fans. I'm not proud of what those individuals have done, and they acted on their own, and they do not represent me, the club, and the value we stand for. On behalf of Mogadishu City Club, we sincerely apologize to the government and people of Kenya. Football is about unity, respect, and friendship. And we fully support any action taken against those individuals. We also want to sincerely appreciate the incredible turnout and passion of the fans during our game, both sides. And your support gives us life to football and show us the true spirit of the sport. As a club, we remain committed, promoting peace, harmony, and respect, both on off the pitch. We urge the fans to continue coming out in numbers to support both teams. We know sport unites communities and the security of the match is well assured.
Kwa mujibu wa sheria za Kenya, yeyote anayepatikana na hatia ya kudharau bendera ya taifa anaweza kufungwa hadi miezi 6 au kutozwa faini. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.